Sisi yote tunajua kuna kesi, si mnajua? Na mnajua hiyo kesi ilipikwa kama chapati, si mnajua namna hiyo? Hiyo ni kesi ya kupikwa, na wale walipika wameanza kuongea. Lakini ile kitu moja tunajua, jana watu wa pande ya CORD wakiongozwa na Mheshimiwa Oburu Odinga walisema wanajua kabisa walikuwa na deputy president kwa chama ya ODM na wanajua yeye hana makosa hata kidogo. Na mpaka Oburu Odinga alisema yeye mwenyewe ako tayari kwenda wapi? Kwenda Hague. Sasa sisi wote tunasema hivi, watu wa Jubilee na watu ya CORD wanakubaliana deputy president hana makosa, ama namna gani? Na kama watu yote wamekubaliana hawana makosa, sisi tunauliza the key witness ambaye ndiye alikuweko kutoka siasa ianze ya ODM, ambaye ni former prime minister, aende katika ICC atetee deputy president, aseme hana hatia, ama namna gani? Si bwana Raila Odinga alikuweko? Alikuweko kutoka asubuhi mpaka jioni, hiyo muda yote yeye anajua. Anajua bwana deputy president hana makosa hata kidogo, ama namna gani? Na sisi tunamuuliza kwa sababu alifanyiwa kazi kubwa sana na deputy president mpaka akakuwa prime minister ambaye hajakuwa mbeleni, si ndio? Anatakiwa hata yeye amrudishie mkono na kuchukua ndege aende mpaka huko Hague kwa ICC aseme deputy president hana makosa hata kidogo, ama namna gani? Na sisi tunamuuliza kwa hii muda yote yeye hajawahi sema ati deputy president hana makosa. Tunamwambia sasa, tafadhali, kwa ile kurudisha mkono, kwa ile kazi ulifanyiwa, asa amuka kabisa na nguvu useme Deputy President Ruto hana makosa hata kidogo, awache kudhulumiwa huko Hague wakiwa na Sang na warudi hapa na kesi hiyo iishe namna hiyo.